Washiriki, lengo kuu la kikao hiki ni kupata fursa ya ninyi kutoa maoni kuhusu maboresho ya kanuni za wajibu wa wamiliki wa leseni za madini kwa jamii. Kwa lugha ya maarufu imekuwa ikijulikana kama CSR ama Corporate Social Responsibility kwa lugha ya kigeni, na kanuni zetu hizi zilitungwa mwaka 2023. Na sote tutakumbuka kwamba mwaka 2023 Wizara ya Madini ilitunga kanuni hizi kwa lengo la kutoa mwongozo kwenye fedha inayotolewa na kampuni za madini kwa jamii kama sehemu ya wajibu wa kampuni hizo kwa jamii kupitia miradi ambayo inatekelezwa kupitia programu ya CSR. Ndugu washiriki, tangu sheria ya madini ya mwaka 2010 ilipofanyiwa marekebisho mwaka 2017, tumeendelea kuona sekta hii ikiendelea kukua kwa kasi na kuendelea kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Zaidi ya shilingi bilioni 96.6 za Kitanzania zimetumika katika kutekeleza miradi mbalimbali ya CSR kutoka katika hizi kampuni na wachimbaji wa madini nchini. Pamoja na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kupitia mchango wa CSR katika maendeleo ya jamii yetu, pia kumekuweko na changamoto kadhaa ambayo tumeyabaini katika utekelezaji wa kanuni za CSR tulizo nazo. Kwa mfano, mipango ya miradi ya CSR kutoandaliwa kwa wakati na ile miradi iliyoandaliwa pia kutotekelezwa kwa wakati. Tumeona fedha zinatengwa na miradi inaibuliwa, lakini muda unakwenda mpaka hata fedha za CSR za mwaka uliotangulia zinakutana na mwaka unaofuata, na tumekuwa na changamoto hiyo kwa ukubwa sana, hasa katika mkoa wa Mara. Baada ya kupokea malalamiko hayo, Waziri wa Madini aliahidi kuitisha kikao cha wadau mapema iwezekanavyo ili kupata maoni yatakayosaidia kufanya maboresho kwenye kanuni hizo, na hivyo tunashukuru sana kuwa mmeuitikia wito huo na mmekuja kushiriki katika kikao hiki ili tuzidi kupata maoni yenu kuhusu maeneo ambayo mnadhani yanafaa yafanyiwe maboresho ili kanuni hizi ziweze kuleta manufaa makubwa katika maeneo yanayozunguka migodi.
Ni kwamba wananchi kwanza wametunza ardhi kwa muda mrefu, kwa maana ile ardhi yenye madini imetunzwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo maana yake wananchi ni sehemu ya ile ardhi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba baada ya pale ule mgodi unaweza ukawa na athari za kimazingira wakati uko pale. Tumekuwa tukisikia baadhi ya maeneo madawa wanayotumia hizi mercury na vitu kama hivyo zimekuwa zikiathiri weza mimea kwa maana ya kilimo, lakini inaathiri kiafya kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ni vizuri kwanza, mimi natamani zile fedha zikitengwa mwaka wa fedha tu ukishapatikana, kwa sababu ni wamefanya biashara, zile fedha automatically zije kwenye halmashauri.
Cha kwanza kabisa ni kupongeza serikali kwa kushirikisha Watanzania kwenye mpango mkakati wa namna ya kutoa CSR. Yaani jamii inayozunguka maeneo yale, wakati nyie mnapata faida na wao wapate faida. Itakuwa ni kitu cha ajabu sana pale ambako mnachimba madini lakini mnaacha ile jamii ikiwa maskini. Kwa ni lazima tuhamasishe wachimbaji wote nchini wanakochimba sehemu yoyote wahakikishe kwamba wanaacha hospitali, wanaacha zahanati, wanaacha majengo, lakini pia wanaacha watu wa pale na wao wakiwa na pesa mfukoni. Unaweza ukawa na hospitali ukakosa pesa ya kwenda mfukoni. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunawashirikisha kwenye ajira, lakini awareness ku wale jamii inayokuwa iko pale ijue faida ya madini yanayokuwa pale.
Kimsingi sheria hii sisi kama halmashauri, eneo ambalo tunataka lifanyiwe marekebisho ni maeneo mawili. Eneo la kwanza, tumeona kwamba kuna dosari katika swala la wenzetu wa migodi wao wenyewe kufanya manunuzi na kusimamia utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ambayo inatokana na fedha zile zinazotengwa na migodi kwa ajili ya CSR. Lakini sisi kama halmashauri tunakiri kwamba tunanufaika, lakini tunanufaika na miradi ambayo tayari inakuta imechelewa. Sisi tunapokea fedha kutoka pamoja na zile tunazokusanya sisi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, lakini tunapata fedha kutoka serikali kuu. Mheshimiwa Rais amekuwa analeta fedha nyingi sana kwenye halmashauri zetu.
Madarasa ama shule mnaweza mkaijenga kwa miezi 3 mpaka 4 mnakuwa mmekamilisha. Lakini wenzetu takriban mwaka mzima madarasa tu hayajakamilika. Hilo moja. La pili, gharama zao zinakuja juu. Wakati sisi darasa tunaweza kulijenga kwa milioni 20 mpaka 25, wenzetu wanajenga kwa milioni 35 mpaka 36. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba thamani ya fedha haiendani na uhalisia wa miradi ambayo inatekelezwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa nia ya kujaribu kuipitia tena kanuni hii ili ikiwezekana mambo mawili yafanyike. La kwanza, kama ambavyo tunapokea fedha za serikali kuu, tunasimamia miradi ya mabilioni ya fedha, wazilete kwetu tuzisimamie.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.